Uwezekano mkubwa sheria ile ikipitishwa na Bunge, basi kila mwananchi atakuwa sasa ni lazima ajiunge na bima ya afya ili aweze kupata matibabu katika vituo vyetu ambavyo vinatoa huduma. Sasa hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba CHF ambayo tunaendelea nayo sasa ni lazima kila mmoja aendelee kuitumia na kuisimamia. Tusifikiri kwamba tutarudi nyuma. Tunakwenda sasa hatua inayofuata ya kuhakikisha kila mwananchi anakuwa na bima. Kwa hiyo tuendelee kujipanga kwa hilo na tulichukulie kwa uzito na msisitizo huo. Mwisho.
CHF katika mkoa wa Katavi sio mbaya sana, kwa sababu tumevuka lile lengo la kitaifa kwamba ifikapo mwaka 2022 tu tumeandikisha asilimia 10 ya kaya. Mpaka sasa hizi tuna asilimia 11.9 ambayo ni kaya 15,328 zimesajiliwa kwenye mfuko wa afya ya jamii. Lakini kati ya hizo kaya 6,728 zimefikia ukomo. Kwa hiyo maana kuna kupata kuisha kaya sio zuri, ila kubwa tu niseme tu maendeleo sio mabaya, hasa huko mwaka ambao tunamalizia kwamba na kaya ni nyingi sana ambazo zimejisajili. Kikubwa kinachotakiwa hapa sasa hizi kama mkoa kushikamana kuanzia viongozi wetu ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini. Nishukuru mkuu wa mkoa aliyepita Comrade Juma Zuberi Homera ametuachia alama katika mkoa wa Katavi kuhusu issue ya CHF. Kupitia yeye tumefanikiwa kusajili zaidi ya kaya 4,297 kutoka halmashauri ya Tanganyika kwa kupitia mradi wa hewa ya ukaa. Kwa hiyo niseme tu kama mkoa bado tuna kazi, sababu hawa tayari tumeshawasajili, lakini bado kuna wengine ambao bado, hasa kwa wananchi wengi hawana uelewa kuhusiana na mfuko wa afya ya jamii ulioboreshwa. Sababu lengo imeleta, serikali imeleta kuwawezesha wananchi ambao wasio kwenye sekta, sio sekta rasmi, ili waweze kunufaika nini na huduma za afya. Lakini kuna baadhi yao wengine wanaona kama kitu sio kizuri, lakini yote ya yote ni kitu kizuri. Kwa sababu gani? Nasema mwananchi kaya moja ina watu sita wanajiunga watu. Kaya moja ina watu sita kwa shilingi 30,000, ambao ukipiga kwa mwezi ni sawa sana shilingi ngapi? Kwa mwaka ni sawa sana kila kaya inatoa shilingi 5,000. Kwa hiyo kuna baadhi ya wananchi bado wanaelewa mdogo kwamba akienda kwenye kituo cha kutolea huduma kupata huduma akakosa dawa anaanza kulalamika. Lakini kuna huduma zingine ambazo amezipata hapo katikati, kaenda maabara, kamwona daktari, kaenda maabara akapata vipimo. Kweli kuna kipindi dawa zinakuwa hamna. Kwa hiyo ambacho ninachoomba tu wananchi wao waelewa, tuelewe kuna kipindi dawa zinakuwepo watu wanapata. Nadhani hasa hii ndio changamoto kubwa. Ndio maana mpaka sasa hata kaya tulizoisha ni chache. Katika kaya 6,728 zilizofikia ukomo ni kaya 265 tu